Na kwa mimi sitaki maelezo yoyote, umenielewa eh?
Sasa unapeleka wapi begi langu bana, mbona kwa mambo ya
Bwana wewe, hebu usinisumbue mimi.
ndio nini sasa hivi?
Hivyo mbona ujiongeze wewe? Hivi ninavyokuja tu kama sikutaki, na maana ujiongeze, hujui kusoma hata picha uone.
Sasa kama unataka si unasema tu, kwani ni ugomvi?
Kwani mpaka useme, na maana uelewe.
Wewe. Sasa hivi unavyonifanyia ndio nini sasa? Yaani upendo unavyokupenda wewe, unaniona mimi kama boya sana.
Kupenda atakuwa wewe. Kupenda umebeba kina Alikiba, kupenda ni vitendo. Wewe huna vitendo. Upendo wako mimi unasaidia nini?
Mimi sina vitendo, si ndio?
Una vitendo gani wewe? Nikulishe mimi, nikuhudumie. Baba, mimi habari za kulea mimi sio wanaweza hao wakina nini hao si wao wakina food nini sijui ndio wanaweza wapishi. Mimi huo muda sina. Mimi mwanaume suruali kwangu hana nafasi. Mimi mwanaume pochi. Umesikia?
Sikiza, haya ni maisha. Unajua maisha huwa yanabadilika siku zote. Hata mimi siku moja naweza nikapata tu. Mbona nachukulia hivi?
Sikia kwa Lukamba. Unaona hii milango hii? Hii milango hii. Ukishapata mafanikio, hii milango itakuwa wazi. Lakini huna mafanikio, hii milango itafungwa milele. Wewe tafuta hela, ili geti nitalifungua. Ukishakuwa na hela. Umenielewa eh? Naomba uchanganye karibu zako uondoke.
Pendo langu, pendo langu, pendo langu la pepea, pendo langu, pendo langu, pendo langu, yeah, yeah. Pendo langu, pendo langu.
Samahani shemeji kwa kupotezea muda. Kuna jambo ambalo nitaka kuzungumza na wewe, ndio maana nikakuita. Unajua shemeji, naweza kusema pesa ni kama mbolea ya mapenzi, kwa sababu usipokuwa na pesa unadharaulika sana. Nimekaa nikaona kwa manyanyaso ambayo nayapitia na situation ambayo napitia pale nyumbani, nikaona bora nitafute kazi. Kwa hiyo nimekuita hapa kama kuna watu ambao unajuana nao ambao wanafanya kazi tofauti tofauti za ujenzi au nini, ili niweze kupata sehemu ya kupata kazi, nipate kipato, nitoke kwenye shida ninayopitia. Na sio kwamba labda kazi zingine siwezi, naweza mimi naweza kupaka rangi, umeona hizi kazi za kama kubandika bandika mastika au matangazo naweza.
Unajua shemeji, mimi sikuelewi kabisa.
Mpaka nakuambia hivi ni kulingana na situation ambayo naipitia.
Shemeji, hapana, mimi sikubaliani na wewe kabisa, kwa sababu jinsi ulivyo, alafu anze tena kuanza kupaka rangi, si matangazo, yatakusaidia nini? Kwa sababu huo mziki wako ndio kazi tosha ya kukidhi mahitaji yako. Mbona una kipaji kizuri tu, ni kwa nini usikiendeleze hicho kipaji chako kikupatie maisha baadaye? Wewe unafikiri utafanya kazi gani hapo eh? Uanze kupaka rangi uchafuke?
Shemeji,
Pambania kipaji chako, pambania mziki wako. Wangapi wanaishi kwa ajili ya mziki, Lukamba?
nafahamu kama muziki wangu ni kazi na watu wanaishi kupitia muziki, lakini situation ambayo naipitia pale nyumbani imefikia kiwango ambacho siwezi kuvumilia, sababu hata kama nikiendelea kukaa kimya sitofanikiwa kabisa. Unajua jana nimelala nje, yule mwanamke mara zote huwa haoni thamani ya muziki wangu wala haoni upendo wangu kwake. Jana aliondoka na funguo mpaka saa 6 usiku, saa 7 nimekaa pale, hajarudi, nimelazimika kulala nje. Yote ningemsubiri yeye. Kwa hiyo naweza kusema kwamba palipofikia ni kama upendo umekauka.
Sasa shemeji, unafikia hatua ya kulala nje, Mwanamke anaondoka na funguo. Kwa nini basi usije hata nyumbani kwangu? Kuna vyumba vingapi pale? Mimi ningeshindwa kukulaza kweli? Lukamba, mimi sipendi uteseke. Nimeshaamua mimi kukusaidia. Naamini mimi nitasimama pamoja na wewe. Sasa kwa nini uanze kuteseka sasa hivi? Hebu niambie, uko nje kuna mambo mangapi? Kuna vitu vingapi vinatendeka usiku eh?
Najua,
Hebu usifanye hivyo. Wewe ukiwa na changamoto yoyote, nimeshakuruhusu njoo nyumbani kwangu. Kama hutaweza kuja nyumbani kwangu, basi njoo hata dukani kwangu. Mimi nimeahidi kukusaidia Lukamba, hebu usifanye hivyo. Hebu niangalie na mimi ni wapi nitakupambania. Hebu nipe nafasi basi.
lakini nafahamu kabisa kwamba asili ya mwanadamu anaweza kujitoa, lakini si kwa muda wote. Utamsaidia mtu leo, lakini kesho utachoka shemeji. Na ndio maana nitafuta kazi walau nikidhi mahitaji yangu.
Sio kwa mimi.
Ngoja nikwambie kitu, sanaa yetu inapitia changamoto sana mtu kufanikiwa, kwa sababu huwezi ukakutana na msanii mkubwa bila kumfuata huko aliko. Kwa nahitaji nipate vijinauli kwenda studio, kuwafuatilia wasanii wakubwa waliko, walau wanionyeshe ni namna gani naweza kufanikiwa.
Mimi nimeshaamua kujitoa kwako. Nipe nafasi walau kiduchu tu, uone nitakufanyia nini. Mbona nimeshaanza harakati za kukupambania. Nimeshaongea na maproducer wangapi? Unalijua hilo? Nipo kwa ajili yako. Nahitaji tu nione huu mziki utakufikisha wapi. Tumeelewana? Sasa basi, hem, tuongozane mimi na wewe, twende mpaka dukani kwangu nikakupatia walau pesa za kukidhi mahitaji yako kwa sasa. Hebu twende dukani kwangu nikajue jinsi gani nakusaidia. Pole kwa changamoto.
Asante shemeji.
Mimi sipendi kabisa upitie wakati mgumu kama huo.
Sasa jamani, mimi ndio nitakufa jamani. Nitakufa kwa madeni mimi jamani.
Kuna nini?
Unamwona dada aliyopita hapo? Huyo ni afisa mikopo huyo. Ananidai 80,000.
Ina maana ile pesa nilokupa juzi yote imeisha.
Sawa ulinipa, lakini sasa ile hela walikuja kuchukua chupi mkononi. Ile ile siku nimekutana nao njiani wakanijazia nzi. Nikasema kwa sababu hela ninayo nikawapa.
Kwa hiyo anayekudai mtu mwingine
Ndio.
anakudai 80,000.
Ndio anadai 80,000 yani. Sasa nikwambie Dula. Yaani hapa nilipo leo nilikuwa nimepanga twende magetoni, lakini sasa hapa nilipo mudi imeshaharibika. Mudi yote imekata. Sasa hamna tena network ambayo itashika. Yaani nikienda huko nitakusumbua tu. Sasa nikwambie kitu mpenzi wangu, wewe nisamehe. Acha mimi yani hapa yani naona kama mkosi, yani kama kuna kikosi kimkosi fulani hivi kimeingia. Nisamehe tu mpenzi wangu, siku nyingine. Acha kwanza niende nyumbani nikapumzisha. Yaani huu mkosi. Yaani ukisikia siku mbaya ni leo, acha tu niende.
Afadhali kaondoka. Sijui ingekuwaje huku geto. Mungu huyu.
Ehe, Skyra, hapo hapo ulipo, sogea haraka. Skyra mdogo wangu, nilikuona kama ndugu juu, nikakukopesha ile pesa ili ukafanye biashara, lakini ukaona hapana, ukaenda kucheza vigoma, kwenda kucheza na kuvaa vijola, unaona starehe.
Mimi nilijua tu mama Ashura lazima anisingizie vitu kama hivyo. Mimi nichukue hela mkopo nitunze kweli? Mimi nitakuwa na akili kweli? Siwezi kufanya hivyo dadangu, ni matatizo tu ya hapa na pale.
Nisikie nikwambie kitu, usije ukasema ni mama Ashura. Tabia zako nishazijua. Nimekuja mara ngapi kwako, ninakutafuta lakini hata uonekani. Napiga simu wala upokei. Unamaanisha nini?
Sio hivyo, kwa sipokei. Unajua nini? Yaani unaforce na simu yangu yenyewe idumbukia kwenye maji.
Utajua utasema nini kama sio? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wakati nakukopesha ile pesa mdogo wangu, nilikwambia ukafanye biashara. Sikukwambia ukacheze vikoba. Na wakati mwingine mwelewe, mnapochukua zile pesa, msianze kuanzisha biashara, bali uwe na biashara ili uweze kuongezea mtaji. Wanawake wengi wanakopeshwa mikopo wakafanya biashara, lakini kazi yao ni kwenda kuhonga, kwenda kucheza vijora jora vyao, kwenda kwenye ngoma, kwenye midundiko, sijui kwenye nini. Hicho kitu hapana. Tunapo hapa pesa, hakikisha mnafanya biashara, fungueni biashara ambayo inaweza kuongezea nyinyi hela ili muweze kulipa hivyo vikoba mnavikopa. Hiki kitu itakuwa ni fundisho kwa wanawake wengine ambao wana kazi kwenda kuchukua hela na kwenda kucheza, sijui wanatunzana, sijui wanafanya nini. Sasa nisikilize, sitaki mambo mengi na wewe, sitaki kugombana na wewe, sitaki niuvunje undugu na wewe. Kilichobaki ni serikali ya mtaa.
Usifike huko ndugu yangu. Mimi sina ndugu, mimi sina ndugu hapa mjini ukinipeleka sasa.
Nimekuambia ni serikali ya mtaa. Ungekuwa kama kuna ndugu ungeweza kulipa.
Upo.
Wewe ni mwanamke kama mimi, tusifike huko ndugu yangu jamani. Naomba usinipeleke huko, mimi sina hata ndugu hapa mjini, hata nisaidia nani jamani? Fanya hivyo jamani, dadangu, nisaidie jamani.
Nyanyuka, nimekwambia. Nipige simu polisi.
Tena huko jamani, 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 tuongee jamani tu.
Hey, jamani, kuna nini? Kuna nini dada?
Kaka, sikiza nikwambie kitu. Huyu dada nilimkopesha pesa zake, lakini matokeo yake hataki kunilipa. Nimemfuatilia kwa muda mrefu, ananichenga. Nimempigia simu anakata simu. Je, ungekuwa ungefanyeje?
Anakudai pesa na mimi? Sawa. Naomba nikulipe.
Sawa, nitashukuru. Asante sana. Mungu akubariki. Dada, siku nyingine.
Lako umeshapewa.
Mwekawe kwambia siku nyingine usije ukarudia. Kaka, asante sana, Mungu akubariki.
Eh?
Nini dada?
Ulikuwa wapi? Mbona mimi nimekutafuta sana jamani? Mbona unapenda kunisumbua lakini Lukamba jamani. Unajua mimi nimehangaika nimeenda mpaka serikali za mitaa.
Ina maana umesahau kama ulinifukuza hapo kwako?
Lukamba mimi nimekufukuza wewe?
Kila wewe umesahau jana umenifurusha huko kwako.
Basi nitakuwa nimechanganyikiwa. Kwa nini mimi nikufukuze mwanaume kama wewe jamani? Mimi nilikuwa nakutania tu jamani, nilikuwa na hebu kuaga romantic jamani. Yaani Wahindi wanatoka hapa paka na Morogoro kwa wanafukuzana kuchukuchio tai. Wewe nimekusukuma tu hapo kidogo lakini kwa simaanishi chochote. Ah, bwana hebu tunapoteza muda bwana.
Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashama, nitakupa unachotaka. Ei, yani wewe ndiyo dawa, unanipa mimi furaha, my only one.
I say, sijui hata nisemeje. Yaani leo umenisaidia, unaenda kudhalilika. Unajua kudhalilika? Lakini Mungu mkubwa, yaani leo ukisikia mwanaume sasa. Leo ndio umeonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Yaani pale umeonyesha wanaume wako umeniokoa. Sasa sikiza nikwambie, unajua watu hawajui. Wakimwona mtu ana mafanikio, sijui mtu anakimbia sana, nyuma yake kuna mwana. Unasema kwenye mafanikio ya mwanaume, nyuma yake kuna mwanamke, mwanamke mwenyewe ndio mimi. Sasa unafikiri mimi ningekaa humu ndani kana kulea tu, tunaamka, tunafanya mapenzi, tunafanya mapenzi. Mapenzi bila kula. Wewe hapo ungekuwa fuvu wewe sasa hivi.
Kweli.
Kabisa mimi nakwambia. Sasa hivi huo ndo wanaume. Yaani ukisikia wanaume ndio huo. Uone joto na wewe. Pia naona kama usawa unakunukia vile yani, eh? Eh? Namuona Simba. Umeniambia leo umepata wapi?
Kuna yule rafiki yako aliniunganisha sehemu nikawa nimeenda kuimba karaoke. Mwenye ile bendi akapenda. Basi na mimi nilipa kidogo.
Sasa wewe unatakiwa unishukuru mimi, nakwambia hivi unapokimbia kama jamaa anajua kukimbia, wanasahau anayemfukuza. Sasa wewe ni unakimbia, mimi ndo nayekufukuza. Hivyo ndo mwanaume anatakiwa uishi. Yaani haya tulikuwa nakufanyia sijui nini, mara nakukatalia, sio nafanya. Sio kama mimi sikupendi. Yaani hapa ukifungua hapa. Yaani unakuta chata kubwa Lukamba. Chata kubwa hapa kwenye moyo wangu. Kwa mimi nilikuwa nakufanyia hivi vituko ili mradi uchangamke. Haya sasa mimi ningekuwa nimekaa, ningekuwa ni mjumbe ndio, kila kitu ndio, mume wangu ndio, tungefanikiwa. Leo hii ungeniokoa mimi. Sikiza nikwambie Lukamba, na ndio maana ile siku ulivyonikuta kwenye ile shughuli pale, mimi nishapita na wanaume kibao pale. Mimi sina kwambia ukweli, mimi hadi na vibabu nishatembea nao. Lakini wewe ndio mwisho. Baba wewe unajua, yani wewe fundi wewe unajua mapenzi, yani unajua mwanamke nimweke staili gani ana enjoy, nikimweka hivi ana enjoy. Unajua watu wengine hawajui. Wanajua mwanamke ni kumpeleka saluni, si kumpa hela, japokuwa hela nayo pia ni chachu ya mapenzi. Lakini ukishatafuta hivyo vitu, unafanyaje ili mwanamke aweze kuenjoy? Mwanaume atakuwa uhangaike. Kuna vijana mingine haielewi kimoja chali yani. Lakini wewe baba nikikuchekea hata asubuhi tunaamka. Sasa unajua leo nini mume wangu, mpenzi wangu? Yaani leo nataka nikuonyeshe mapenzi. Zile nyimbo nazoimbaga zile Mbosso, kile kitabu cha maana na nahisi kabisa Mbosso ana kitabu chake cha mapenzi. Sasa zile nyimbo zote anazochukuaga anaimba. Sasa mimi nakuonyesha kwa vitendo.
Ushakusikiliza mashairi ya Mbosso? Sijui kafanyeje, sijui alikasusu kafanyaje. Sasa leo mimi nataka nikuonyeshe kwa vitendo. Yaani nikuonyeshe kitabu anachochukuaga nyimbo Mbosso pale. Sasa mimi nakuonyesha kwa vitendo. Kila kitu leo nakuonyesha. Ninakupa kila kitu. Yaani kama kitabu nilikuwa nimekufunua kurasa hizi tatu. Sasa leo kurasa nzima, kurasa 400 zote. Ah, Batazali arudi nyuma.
Eh?
Kurasa zote 400 mimi nakupa na zaidi. Yaani Batazali sijui nani huyo bwana trade pumbavu, hamna kitu. Mimi ndo nakwambia. Sasa sikiza. Ile chenje nataka nunue supu. Nikupikie supu mwanzo, supu mwisho. Sio supu ya Yanga. Maana Yanga walikuwa wanakunywa supu na wamefungwa. Sasa mimi nakupikia supu mwanzo, supu mwisho.
Eh?
Ha! Yaani leo sijui chula, sijui nini, hizo sarakasi samba zote nini vyote nakuonyesha. Siniona hivi, wala nichukuliaje?
Jamani, hii hela hii.
Ooh, yeah. Ooh, mbona sina ugomvi mi wangu wangu, oh, wangu wangu wa mbona sina ugomvi mi wangu, atwagombana ugomvi wa nini wangu mi.
Huh? This man! Sijakwambia bwana. Nani? Mamangu mdogo kaja, mamangu mdogo, mama ni mkorofi dunia nzima hakuna. Na hivi ninavyokuambia ameenda gengeni kununua nyama. Akitokea akikukuta hapa, yaani huo moto wake hakuna kuweza kuuzima nakwambia. Alafu nishakwambia ukitaka kuja wewe unanipigia simu Dula. Mbona wewe mgumu wa kuelewa jamani?
Okay, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kiukweli sijapendezeshwa na kilichotokea leo. Umenifedhehesha sana. Kama unadaiwa kiasi hiki na unashindwa kusema, kunipigia simu mpaka tunadhalilika vile.
Ayo tulishayaongea jamani, tumeshaongea hilo. Mimi hapa nakuja kuja kuzungumza huko huko jamani.
Kiufupi sijapenda. Na hii nakwambia wewe ni mara ya kwanza na ya mwisho. Ukiwa unadaiwa naomba wewe unanipa taarifa. Kilichonileta hapa ni kulipa deni.
Kwa umeniletea hela?
Ya. Unadaiwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
80,000. Umetisha sana. Sasa unaona yale maji? Naenda kujisafisha na kuoga na kuja huko huko. Unajua muda ule yule mama alinitoa kwenye mudi. Sasa nikishaoga tu mamangu mdogo namwacha hapa, mimi nakuja. 5 7. Yaani sitake kabisa. Oho.
Usijali, mbona enjoy.
Haya, natakaje nione yaliyomo yamo. Sasa sikiza Dula. Ukitoka hapa naomba ukale. Kula ugali, usitale ugali wa dona, ule ushibe na maji mengi. Oho. Usinione hivi hivi unaona mimi kibonge. Mimi kibonge mwepesi naruka mpaka juu ya dari. Haya.
Hiyo usijali.
Nenda bwana wewe. Atakukuta. Karibu. Sukuma. Wewe naye sukuma unakuwa msumbufu, tumekwambia uingie jamani. Ah, kumbe nimefunga. Wewe unakuwa msumbufu wewe.
Unaweza kuongea kidogo? Sina maneno mengi. Nadhani mpaka unaniona hapo unafahamu kabisa nimefuata kitu gani. Umeshanipiga ngonjera nyingi, umeshanidanganya vya kutosha, hakuna methali ambayo hujanipa. Sasa nisikilize nikwambie. Naomba pesa. Na sitaki nusu, nataka marejesho yote. Nataka marejesho yote.
Yaani mpaka wote wote wasikie watoke nje, sasa utafaidika na nini? Mbona payuka naye bwana?
Ungetaka nije kiustaarabu, ungekuwa umeshalipa nikwambie. Yaani huo ustaarabu unaotaka wewe ningekuwa mimi nishamaliza kule kazi ya kitu. Haiwezekani kesi kwa kwamba tume marejesho hutaki kutuma.
Mbona ndipo ongea kuna mshikaji wangu.
Unajua mimi sipendi haya mambo kabisa. Yaani haya mambo mimi sipendi. Wewe ndio unafanya kabisa mimi nionekane mkorofi. Nini sasa?
Sasa umekuja kama afisa mikopo au umekuja kama mpenzi wangu?
Nisikize kwa kitu kimoja. Nisikize nikwambie kitu kimoja kabisa. Leo sitaki chochote. Yaani sitaki chochote sitaki.
Kweli?
Kwa sababu hapa nilipo sasa hivi kibarua changu.
Hebu kwanza punguza kwanza joto humo ndani. Kwani uone kama ni joto?
Nisikize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa. Wewe ni unapoelekea unataka kuhatarisha kazi yangu. Yaani unapoelekea unataka kuhatarisha kazi yangu. Kabisa unapoelekea.
Kazi gani?
Unataka kuhatarisha kazi yangu unapoelekea.
Na mimi nataka uhatarishe kazi ili tufanye kazi.
Ina maana unataka kuona kazi yangu mimi ikiwa hatarini, si ndio maana yake?
Mimi sio nataka zako hatarini. Mimi sina hela.
Sasa huna hela, ina maana mnapokuja kuchukua mikopo mkiwa mnajua kabisa mikopo inahitaji kurejeshwa na riba zake.
Mbona unakuwa hivyo jamani eh? Usinakuwa unanisifia unanipa raha sijui nini. Leo ile raha zote ulizokuwa unanisifia leo hauzitaki. Hutaki kupewa raha wewe.
Mimi sio kwamba sitaki kupewa raha. Wakati mwingine naegemea upande wa kazi kwa sababu wewe hunipi muda.
Sasa nini?
Tatizo lako wewe kitu kimoja tu. Hunipi kabisa nafasi ya kuwa na wewe. Yaani sijui unanichukuliaje. Unanichukulia mtoto sana.
Sasa nikwambie, wewe yani wewe ndio hujanisoma mimi. Lakini ungekuwa unaelewana na mimi vile ninavyotaka kama hivyo sema unanilipia marejesho. Mbona mimi nipo?
Sasa sikia, mimi sio kukulipia tu marejesho. Nafuta kabisa fomu yako. Yaani fomu yako ya mkopo naenda kuifuta kabisa.
Jina langu linafika kabisa.
Yaani fomu yako ya mkopo naenda kuifuta kabisa.
Sikiza nikwambie, hivi ushakuwa na mwanamke mpaka asubuhi?
Sasa ndio vitu ninavyotaka hivyo.
Yaani sijui nianze kukulamba mpaka kwenye kucha hadi kwenye utosi.
Eh?
Sijui nifanyeje?
Eh?
Niambie unatakaje? Dog dog au batazari style?
Sio saa hizi bwana. Unaona joto kabisa hivi.
Acha ushamba wewe. Hizo habari za joto niachie mimi. Nitakupuliza wewe utakuwa kama pamba. Wepesi hutaamini. Mimi naweza kufanya vitu vyote kwa wakati huu mmoja.
Sawa.
Hata nitakuwa hivi tu.
Yaani au mambo yako ndo yananichanganya sana.
Sasa sikiza nikwambie, subiri nikafunge mlango. Sasa ninavyoenda kufunga mlango, yaani weka simu yako kitege kabisa, yaani sitaki usumbufu. Hapo ni vitendo tu mimi na wewe.
Eh?
Mimi sauti ya kwanza, sauti ya pili. Sijui kwa ya gani, sijui ya Kisabato, sijui ya Kikatoliki.
Wendo ua langu nalotawala kwa roho. Pendo langu, pendo langu, pendo langu la pepea. Pendo langu, pendo langu, pendo langu, yeah, nakukumbuka. Nawaza giza lingekuwa na kinywa lingenena mengi sana ambayo nimefanya nawe nyuma. Nimebaki na taswira na nijia picha, sina mutima wange wa thamani unayoyoma. Nimewekeza upendo wangu kwako wewe, nikawekeza na uhai kwako wewe. Penzi langu sitaki kutoa kwingine, naomba urudi, nimeshachoka mwenyewe. Wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho. Pendo langu, pendo langu, pendo langu, pendo langu, pendo langu, rudi pendo, pendo, Pendo langu, pendo langu, napepea, pendo langu, pendo langu, pendo langu, pendo, pendo, nakukumbuka.
Aise.
Kumbe umekuja, hujapiga hata simu. Huyu ni kaka yangu, ametokea mkoani.
Oh.
Nimefurahi kukufahamu.
Asante sana.
Asante sana.
Ni shemeji yako.
Okay. Karibu sana.
Asante kaka. Basi mimi ngoja nitoke kidogo.
Ah,
Nikipata nafasi ya kuja kule nitakuja tena kwa.
sawa.
Shehe, unaondoka?
Ya, natoka mara moja. Nilikuwa naye siku nzima kwa hiyo.
Samahani kama ni nini, kwa napita tu.
Ah, no, usijali. Usijali. Mimi ngoja nitoke.
Samahani. Samahani. Sitaweza kuzungumza mara moja.
Tofauti na nilivyokuona leo, nahisi kama kuna sehemu nimewahi kukuona. Sijui nimekuona wapi. Huenda yani akili yangu inani. Hivi sio wewe ambaye ulikuwa unaimba jana kwenye karaoke Sinza?
Ya, ni mimi.
Yeah. Ndio maana yani akili yangu inaniambia kwamba kuna sehemu nimekuona kabisa. Hongera sana.
Asante sana.
Una kipaji sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Alafu kingine, nimekuita nikushirikishe kuhusu swala la dada. Kama nilivyokutambulisha kwangu, naitwa Shalaiza, nafanya kazi katika kampuni ya JaxFlix Insurance. Najihusisha na masuala ya mikopo. Yeah.
Nashukuru kufahamu.
Nimekuja angalau tuzungumze kidogo kuhusu swala la dada yako. Na hili naamua kuzungumza naye kirafiki kama mtu wangu wa karibu tu. It means kwamba sasa imefikia mwezi wa 3 na hajafanya marejesho yoyote. Yaani kisheria ilitakiwa tayari ameshachukuliwa sheria. Sasa mimi wakati mwingine nakuwa nazungumza naye kirafiki hivi kama mtu ambaye ni wa karibu kwangu. It means kwamba nikisema tutumie sheria sasa tutamfunga. Hebu jaribu kuzungumza naye basi dada yako.
Sikiza nikwambie. Mimi yule sio dada yangu.
Semaje?
Yule ni mwanamke wangu ambaye naishi naye.
Mwanamke wako?
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, Maumivu makali kiwembe ndo rafiki, ni upofu misongo mawazo hayanishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho.